Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito. Huko Instagram natumia Chicharito Brown, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Klabu ya Yanga wanashuka dimbani dhidi ya KMC. Ni moja ya mchezo ambao wana Yanga wanahitaji pointi 3, lakini pia kumbuka Yanga wamecheza michezo mitatu mfululizo bila kupata pointi 3, yani kupata ushindi. Wamesare michezo miwili mbele ya Al Hilal na klabu ya Simba, lakini pia wakipoteza mchezo mmoja dhidi ya Al Hilal. Ya maana kwamba kuelekea mchezo huu, ya maana kwamba kwa upande wa klabu ya Yanga wanahitaji zaidi pointi 3. Kwa upande wa kocha Nabi, baada ya taarifa kuwa nyingi, ho anaondoka, ho klabu ya Yanga wameamua hili, lakini jana aliweza kuzungumza na leo kama kawaida atakuwepo kwenye bench akiwa anasimamia dakika 90 ndani ya klabu ya Yanga. Na hiki ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kuanza moja kwa moja kwenye mchezo wa hapo baadaye. Kocha Nabi amekuja na mfumo wa 4-2-3-1, lakini pia amekuja na mabadiliko. Baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo kwenye mchezo uliopita wa dabi ya Kariakoo hawajaanza moja kwa moja. Golini Djigui Diarra. Golikipa Djigui Diarra tunafahamu pia ni golikipa mwenye ubora wa hali ya juu, ya maana kwamba moja kwa moja kwa upande wa kocha Nabi anaendelea kumwamini kwenye kikosi cha kwanza, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa na msaada ndani ya kikosi hicho. Wakati huo pia Juma Shaban atakuwepo moja kwa moja kwenye upande wa beki wa kulia. Kwa upande wa Juma Shaban tunafahamu kwamba maneno yanazungumzwa mengi kwamba kiwango chake kimeporomoka, lakini kwa upande wa kocha Nabi anaendelea kumwamini kwenye eneo hilo. Wakati huo pia Joshua Malisa moja kwa moja yuko beki ya kushoto. Joshua Malisa tunafahamu ni moja ya mchezaji ambaye pia yuko vizuri kweli kweli, hasa pia pale ambapo wanakuwa wanashambulia zaidi. Wanakwenda kukutana na KMC ambayo inacheza, ya maana kwamba ni lazima pia uwe na wachezaji ambao wanashambulia zaidi. Ya maana kwamba kwa upande Joshua Malisa ana sifa hizo. Ya maana kwamba kwa upande wa kocha Nabi ameliangalia hilo ni ya kumpanga moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia mabeki wa katikati kuna mabadiliko kidogo. Dickson Job kama kawaida yupo kwenye eneo hilo, namna ambavyo amekuwa na kiwango bora, hakuna kocha ambaye anatarajia kumweka benchi mchezaji wa namna hii. Nahodha amerejea ndani ya kikosi Bakari Nondo baada ya kukosekana kwenye mchezo wa dabi, lakini kwa upande wa mchezo huu dhidi ya KMC, kwa upande wa kocha Nabi amemrejesha kikosini kuweza kuwaonyesha wanayanga kwamba ni nini hasa ambacho alichonacho. Wakati huo pia kwenye eneo la kiungo yupo Yannick Bangala. Yannick Bangala tunafahamu pia ni mmoja ya mchezaji ambaye ni muhimu ndani ya klabu ya Yanga. Ya maana kwamba kwenye mchezo wa leo amerejeshwa juu kabisa kwenye eneo ambalo yeye mwenyewe anasema kwamba analipenda zaidi kulicheza. Lakini pia Feitoto atakuwepo pembeni yake. Tunafahamu pia Feitoto ni mmoja ya mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Yanga. Feitoto atakuwepo kwenye eneo hilo. Wakati huo kiungo cha juu atakuwepo Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki tunafahamu pia ni mchezaji mwenye ubora, ni mchezaji ambaye ana vitu vingi, hasa pia kutokana na umuhimu wake ndani ya kikosi hicho cha Yanga, na ndiye ambaye tunaweza kusema kwamba ile sare ambayo alipata Yanga basi Aziz Ki alikuwa ndio kaiamua, hasa pia kutokana na umuhimu wa faulu ambao aliipiga. Wakati huo pia Jesus Duka Pele Moloko atakuwepo winga ya kulia. Jesus Moloko tunafahamu pia ni mchezaji ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu, ni mchezaji ambaye yuko vizuri kweli kweli, ya maana kwamba moja kwa moja yupo kwenye eneo hilo. Wakati huo pia Dickson Ambundo amerejeshwa kwenye kikosi baada ya muda mrefu pia kutokuonekana kwenye kikosi. Bwana Dickson kwa mara nyingine pia amerejeshwa kunako kikosi hicho. Lakini pia Fiston Kalala Mayele anaendelea kuaminiwa kwenye eneo la mwisho, yani mshambuliaji nambari 9, licha ya kutokufunga kwenye mchezo uliopita, lakini kwa upande wa kocha Nabi anajua kwamba ni mchezaji ambaye ni muhimu ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo moja kwa moja kwa upande wa klabu ya Yanga mambo yatakuwa namna hiyo dhidi ya KMC. Je, Yanga wataondoka na pointi 3 kwenye mchezo huo au mambo yanaweza kuwa magumu? Toa maoni yako nami nitayapitia. Naitwa Chicharito, hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.